Nayo serikali ya kaunti ya Kwale imeagiza kufunguliwa na kutumiwa kwa soko la Kombani. Soko hilo limekuwa na utata tangu ujenzi wake kukamilika kutokana na madai kuwa mwanakandarasi aliyekarabati soko hilo alikuwa akiwazuia wafanyabiashara kulitumia kwa madai kuwa hakulipwa pesa zake. Hata hivyo, gavana wa Kwale Fatuma Achani ameshikilia kuwa serikali ya kaunti haina deni la ujenzi wa soko hilo na kuwataka maafisa wa polisi kutoa ulinzi wa kutosha kwa wachuuzi. Mzozo baina ya serikali ya kaunti na mwanakandarasi huyo hapo awali ulipelekea uharibifu wa mali kufuatia purukushani za vijana wanaozuia watu wanapotaka kutumia soko hilo.
Hakuambia.
Kama ni masuala mengine ya kesi, ni masuala ya county government, ni masuala ya county government na mkandarasi, hayahusiani na yule mfanyibiashara. Wacha wafanyibiashara waweke pesa mfukoni. Na wafanyibiashara pia wakachukua hatua, wakaenda kotini, wakapata orders, lakini kwa sababu ni mnyonge, ile order ya mfanyibiashara haikutiliwa maanani, haikuangaliwa kabisa. Sasa sisi kitu ambacho tunauliza siku hii ya leo ni yule Mkwale apatiwe heshima ya kufanya biashara ili aweke pesa mfukoni.
Kwa hivyo kulingana na yale hako, kama ni mkandarasi na maneno ya county government, wataweza kusuluhisha kulingana na vile ambayo sheria siko, na kwa sababu hii ni contract ya muda mrefu na ilifungwa muda mrefu, najua wataweza kusuluhisha kwa sababu kuna ile mikakati iko katika serikali.